Mimi naitwa Julius Mkilia Mwangwa, ni mkazi wa eneo la Manoro, wilaya ya Ilemela. Mimi ni mbunifu na nimebuni mtambo wa kufua umeme kwa kutumia mgandamizo wa hewa, kwamba ile hewa inaingiza kwenye matanki. Baada ya kuingia kwenye matanki, ile hewa yenyewe inaanza kuzunguka, inafanya circulation, inasukuma turbine, na ile turbine inatoa umeme. Nia yangu ilikuwa ni kwamba kama nitakuwa nimewezeshwa, lengo langu ilikuwa kwamba nicheze, nishughulike na sana sana na wale watu ambao hawana umeme kabisa. Kwa mfano upande wa vijijini. Mwaka 2011, baada ya kuona kwamba nimefaulu na nikatengeneza prototype ikawa imetoa kiasi fulani cha umeme, nikaona hili sasa ni swala linawezekana. Sasa COSTECH ikabidi waje ikawaleta wataalamu kwamba nilichogundua ni kitu ambacho ni kipya na kama kikiendelezwa kinaweza kuleta manufaa kwa jamii. Nilipokwenda COSTECH, sasa COSTECH wakakubali ya kwamba wanaweza wakanisaidia ili ya kwamba sasa nitoke kwenye ile prototype niliyokuwa nimeitengeneza niingie kwenye mitambo ya kuscale. Walinipa kiasi cha kama milioni 10, na hiyo ndio sasa nimeingiza kwenye vifaa ili ya kwamba basi nikipata hela nyingine sasa, ina maana hicho kifaa, huu mtambo ninakuwa na uwezo hata kuzalisha mega nani kilowati 50, kilowati 60. Kwa hiyo itakuwa ni kama kwa awamu awamu, lakini mtambo wenyewe kama nimepata hela ya kutosha ninaweza nikazalisha megawati na kuendelea. COSTECH waendelee na hatua hiyo ya kuwezesha wabunifu mbalimbali kwa kila kidogo wanachoweza kuwa nacho, lakini itafikia kipindi basi wanaweza kuwezesha kwa kitu kikubwa zaidi. Ninafurahi sana kufuatana na hatua hizi ambazo sasa serikali inazichukua kutoka kwenye ngazi za chini kabisa, kubaini, kuwatambua wabunifu na kuwawezesha kwa kile ambacho serikali inacho ili ya kwamba waweze kufikia lile lengo lao. Kwa maana hiyo mimi nashukuru kwa sababu kipindi cha nyuma haikuwa hivi.